Kaka, karibu.
Wanisuka.
Ndo natoka kazini.
Utaki kunisuka.
Pole na kazi.
Asante. Vipi lakini umeshinda?
Mimi nimeshinda vizuri.
Waambie.
Wakati
Ndio kama hivyo, nipo hapa tu nimekaa.
naona upo.
Eh, mimi nipo.
Da, jambo la heri.
Vipi huko? Huko wanasemaje?
Bwana, niongea na bosi, naona mambo ni mazuri.
Mm. Eh? Anakubali kabisa swala la kazi?
Eh. Niambia hapa Jumatatu unabidi ujiandae uingie kazini.
Wow.
Eh, mambo fresh.
Uhakika kabisa?
Bosi wangu najua hawezi akazingua. Maana mimi mfanyakazi wake pale yani hodari sana. Anakubali fresh.
Ndio.
Nikampangilia akasema kama una mdogo wako basi ndio naye. Jumatatu wewe hapa andaa mwanangu mazingira fresh, alafu tuenda dukani kule utapata nguo, ubadilishe nguo Jumatatu uingie kazini.
Uhakika kabisa.
Ujipange hapa fresh.
Sasa brother, asante sana. Yaani asante sana.
Usijali. Na maisha yenyewe ndio hapo hivyo pia.
Si.
Unajua
Umekuwa ndugu wa faida sana.
bila kazi sio.
Asante sana, shukuru.
Na shilingi ngoja niangalie begi hapa.
Mimi hapo Jumatatu mapema.
Eh, wewe jipange hapo Jumatatu tunaondoka.
Nimepata kazi. Ha. Kweli Mungu amtupe mja wake.
Ah,
Ila nimechoka.
umechoka? Ah, usichoke bwana. Kazi bado hapo umechoka.
Ila nimechoka, umenituliza.
Sha.
Hata kama baba.
Karibu.
Asante.
Oh, vipi mwanangu?
Ah, shwari.
Mbona kama una mawazo?
Hamna, kawaida tu, hali ya kawaida tu hii, hata sina mawazo.
Hali ya kawaida wakati mimi nakuona upo kwenye mawazo rafiki yangu.
Hamna, unajua nini?
Eh,
Maisha magumu hatari.
maisha magumu kivipi sasa?
Yaani maisha yanayumba, hata sielewi yanaendaendaje.
Sasa hapo ambacho uelewi nini kwenye maisha?
Au tufanye hivi, kama utakuwa na akiba hapo niazime hata 10,000 hapo.
Hapo kwa hapo pesa ndio inakufanya uwaze au?
Tunajua kule mama mtu nyumbani hana chochote, hana unga wala yaani sina hapo, sielewi hapo.
Ah, sawa. Mimi nitakuazima hiyo pesa.
Uhakika
Nitakuazima afu utanirudishia ukiipata.
utakuwa umenisaidia sana.
Asante sana kwa fundi.
Malizika. Fundi.
Jamani, asante tu.
Sikutegemea nikapata mtu mzuri kama wewe.
Natamani tena uje.
Unaniona?
Kawaida yangu hata sijali. Na kushangaa tu ulikuwa au umetumwa sijui nini. Shikilia kitu cha mzungu uone.
Unanifurahisha. Au sio?
Subutu. Kama uko vizuri babangu.
Mwenye uko vizuri.
Asante bana.
Nazidi kupenda.
Asante.
Leo kesho
Nakupenda zaidi.
Sasa hivi au
Eh, wewe kama unataka sasa hivi nakuazima.
hapo ukinifanyia sasa hivi hapo utakuwa mnyama.
Hii sasa hivi hapa mfukoni sina, labda nikutumie kwenye simu.
Mimi mwenyewe laini yangu inatoa tu pesa hii. Maisha magumu, biashara haziendi, maisha yanakaba sana.
Tajie namba basi.
Ya.
Ondoka.
Mimi nijipata hivi.
Rudi.
Tutawasiliana nao vipi? Mimi niko ratiba zingine.
Na urudi basi. Nitakumisi.
Hata usijali, mimi nipo kwa ajili yako, nipo kwa ajili ya nani mwingine sasa. Haya, haya.
Sasa.
Take care basi. Asante.
Utakuwa umefanya unyama sana, utakuwa umeniokoa sana. Ah,
Tayari hapa.
nilia.
Tafika basi, maana sasa hivi naona mtandao kama unasumbua hivi.
Hii ishafika hii.
Ah, poa basi.
Naiona hapo. Fresh mwanangu.
Ah, fresh basi, ngoja mimi niingie mtaani hapo.
Fresh, mimi nipo hapa, nimepoa poa hapa.
Ah, poa.
Oh, yeah. Mapenzi ya kweli huanza kwenye shida.
Hivi kuhusu mdogo wako lakini umefikia wapi?
Juzi nilivyokuambia kwamba tunaenda, yani
Tulivyoondoka kwenda kumtafuta pale.
Tulivyoachana pale. Basi nikaelekea kumtafuta tena.
Ndio.
Nikaanza kumwelekea nilimwona kwa mbali. Nilimwona kwa mbali nikamkimbilia. Katika kumkimbilia mwenzangu, kilichonikuta sasa.
Ehe, mbona hujarudi nyumbani sasa?
Anikataa.
Kaukataa dada yake? Kwamba ndo kasusa au kafanyaje?
Yaani hapo ndo kashasema rudi tena nyumbani.
Makubwa kwa kweli. Utafanyaje kwa mamako huko? Utafanyaje? Utamwambiaje?
Hapo nangoja simu ya mama je, ipitie vizuri sana.
Pole. Mrudie tena, labda unafahamu anapokaa sasa hivi.
Bado sijapapata vizuri, ila nimeelekea tu kwa mbali, lakini bado mpaka nipapate kwanza ndio nitaenda.
Pole.
Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu. Karibu.
Asante.
Niambie.
Salama za asubuhi.
Sawa. Niko nasoma tenzi hapa. Napitia pitia hapa. Mungu Bwana mwema sana.
Kuna nini tena? Naona leo uko busy sana.
Amna mke wangu, unajua tena kuna wakati nataka upitie kitabu. Unajua kitabu cha Mungu unaweza ukakisoma chote, lakini kuna wakati kama leo umekisoma, kesho tena kuja kakisoma, utapata material tofauti na yale uliyosoma jana.
Ni kweli.
Kwa jitahidi kusoma vitu kama hivi. Za huko utokako.
Rudie sasa umbembeleze bembeleze kama atakubali arudi nyumbani. Si unajua tena damu ni nzito eh?
Kwani kwa mkazo alioniwekea pale juzi. Sidhani. Yaani sidhani. Ngoja nitajaribu hapo nisukesuke mwaya nioge maji afu niende nikamtafute.
Ya vizuri, lakini pole utampata, atarudi nyumbani atakusamehe dada yake. Si unajua tena ametoka mbali, wewe kufika hapa sasa hivi.
Nipe habari.
Kuna siku nimekutana na binti fulani aliniambia kitu ila sikumuelewa, kwa naomba majibu kwako.
Binti gani?
Kuna binti fulani hivi mfupi mfupi kidogo, alisema kwamba unamfuatilia, sijui kuhusu nini, unamfuata nyumbani kwake.
Ah, nimesema unamfuata nyumbani kwake, hapo ndo nimekuelewa. Ah, unajua yule binti nilienda pale, sikuenda kwa ubaya, nilienda pale kwa nia ya kufanya maombi, sababu kuna siku nilikutana na mdogo wake alikuwa katika hali mbaya sana, umeona. Kwa hiyo ikapelekea yule mdogo wake akanipeleka hadi kwake, kwa pale mimi nikahitaji tufanye maombi, lakini yule binti alikuja juu sana, kwa hatukuweza kufanya maombi, kwani yeye labda akakwambiaje?
Uache kumfuatilia.
Mwana nifu sasa nanikwangua mbavi hapa pananiwasha na.
Pole basi, nawe nenda saluni shoga yangu, umezidi.
Afu nimekumbuka mwana.
Uko busy tu na mdogo wako, hata kujijali mwenyewe wako.
Hebu ngoja kwanza. Vipi yule mkaka ambaye ulikuja siku ile nyumbani alafu ukasema kwamba anafaa kwa matumizi?
Aha. Yule mwingine yule anaitwa nani? Mhawi. Yupo hivi tozi na kimkoba hivi. Wewe basi tena shoga yangu.
Nini?
Na kwamba tushapelekana magetoni mwenzako chapu, nishamaliza shughuli mwenzio, sina gadogo.
Wewe tena.
Ndio hivyo mamangu.
Endelea kupambana.
Lakini siku hizi shoga yangu umepoa. Maeneo hataonekani ndugu yangu. Uko busy na mdogo wako sio ndio umeokoka. Mungu mkubwa siku hizi jamani.
Sasa hizi wewe endelea endelea. Mimi nikishampata ndugu wangu akirudi ndani.
Unaendeleza tena.
Sasa hizi siwezi nikafanya kwa sababu macho mwenyewe yani humu ndani hayupo alafu.
Pole mdogo wako kushika kweli kweli. Wakati enzi zile ndo za paka nje. Sasa hivi ila mdogo ndugu yangu badilika.
Ndo mdogo wangu mwaya.
Haya bana.
Sasa tuone kwangu vizuri. Sasa unavyonichana chana wewe ni kazi zinaniuma.
Alikuwa anaumwa au alikuwa na shida gani?
au kafanye maombi umfanyie nani? Maana yeye anavyodai kwamba sijui unataka kumwombea.
Ya, nilikuwa nahitaji nimwombee kwa sababu kuna kazi ambayo anaifanya haiendani kabisa na yeye, yaani hata Mungu mwenyewe haipendi hiyo kazi.
Lakini huwezi ukamfata kwa staili hiyo, inatakiwa utafute njia sahihi ya kumfata, sio kwamba kumfata nyumbani kwake. Mtu kama atahitaji kubadilika, atabadilika kwa muda wake, lakini unavyochukulia wewe, unavyoenda kwa kujiamulia wewe mwenyewe, unakuwa unakosea.
Unajua hata vitabu vinasema enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno.
Najua hilo, naelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sikwenda pale kwa ubaya.
Ndiyo, si kwa ubaya, lakini hakukuhitaji yule kwa wakati ule, aliyekuhitaji ni mwingine.
Ah, okay, basi sawa. Washafikisha ujumbe mama, hamna shida, hapa tafanyia kazi.
Ah, tunakula nini leo?
Sawa.
Nimepitia baridi za mitaani usiku, nikikosa pa kulala sababu ya hasira zako, lakini nikiuma bado nakuita dada, japokuwa moyo wangu umejaa kovu kubwa. Nauliza Mungu, kwa nini maisha hivi? Mbona furaha kwetu imekuwa ngumu kiasi hiki? Nahitaji amani hata kidogo tu, maana kila siku naumia ndani kimya tu. Sikutaka maisha yawe hivi.
Unalala utachelewa kwenda kanisani sasa.
Nitaenda.
Oho.
We mbwa, haya, kunyanyuka hapo. Fanya haraka, fanya haraka, nyanyuka. Ndani kuna vyombo vichafu, amka.
Sikutaka machozi yawe sehemu yangu, dada, japokuwa moyo wangu umejaa kovu kubwa. Nauliza Mungu, kwa nini maisha hivi?
Dada.
Yeah.
Vipi, mbona kama mmo ndani wengi?
Niko na shemeji yako.
Eh?
Niko na shemeji yako. Haya, nenda kalale huko.
Usiku mwingi nawaza
Eh?
Kalale huko.
sana,
Wapi?
Wakatafuta sehemu yoyote.
Jalala mitaroni.
lakini moyo bado unaumia,
Sehemu yoyote nenda, hata jalalani nenda, ila mimi niko na shemeji yako.
lakini tabaki kukuombea. Dada yangu malaya, maisha yapo feri na pambana, macho nipo gizani, lakini bado nasimama.